Asali na limao, lakini zitafika tu kwa uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jamani, si mmebarikiwa? Si mmebarikiwa? Si mmebarikiwa? Huyo ni mwinjilisti tena ni mhubiri. Huyo anaweza chapa hiyo shamba akatembea na maandiko. Jose, hicho kipawa tunakihitaji. Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi nami nataka nifundishe kidogo, niwe mwalimu kidogo kwa dakika chache tu, alafu tuende nyumbani. Wasomaji kaeni tayari. Kaeni tayari wasomaji. Nataka nisomee maandiko yote matatu kwa pamoja, alafu nichanganye tumalize siku. Kitabu cha kwanza Mathayo, utanisomea Mathayo 20 mstari wa 21. Na mwingine ajitayarishe, ukimaliza tu atasoma Hesabu 23:19. Haya, twende mtumishi, twende.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 20 mstari wa 21.
Ndiyo.
Inasema,
Akasema,
akamwambia, wataka nini?
akamwambia, wataka nini?
Akamwambia,
Kidogo, anza 20 tafadhali, pole. Kuna kitu kimebaki pale.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 20 mstari wa 20. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo
Ndipo mama yao wana wa Zebedayo
akamwendea pamoja na wanawe,
akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
akamsujudia na kumwomba neno. 21.
Ndiyo.
Akamwambia, wataka nini?
Akamwambia, wataka nini?
Akamwambia, agiza
Akamwambia, agiza. Kidogo tulia hapo, underline hiyo neno agiza, ishike vizuri. Agiza,
kwamba hawa wanangu wawili waketi mmoja mkono wako wa kuume
Agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mmoja mkono wako wa kuume
na mmoja mkono wako wa kushoto
na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
katika ufalme wako. 22.
Ndiyo.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe ninyweacho
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi?
mimi? Wakamwambia, twaweza.
Wakamwambia, twaweza.
23.
Ndiyo.
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu,
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu,
lakini kuketi mkono wangu wa kuume
lakini kuketi mkono wangu wa kuume
na mkono wangu wa kushoto
na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa,
sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu.
bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Soma Hesabu 23:19. Magi tungoje kwa Mathayo 28 mstari wa 19.
Kitabu ni cha Hesabu mlango wa 23 mstari wa 19 inasema, Mungu si mtu aseme uongo,
Ndiyo. Mungu si mtu aseme uongo,
wala si mwanadamu
wala si mwanadamu ajute.
ajute. Iwapo amesema
Iwapo amesema, yeye atalitenda.
atalitenda, iwapo amenena
Iwapo amenena, yeye atalifikiliza.
atalifikiliza.
Hatumalize na Mathayo 28 mstari wa 18 kama sikukosea. Twende 18.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 28 mstari wa 18.
Yes.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
19.
Tosha tu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Neno la Bwana libarikiwe. Maandiko haya nimeyasoma, tunaenda kujifunza kuelewa maandiko kidogo. Tayari tumehubiriwa, nafundisha tu kuelewa maandiko, ndio ujumbe wangu. Kuelewa nini? Maandiko. Wapendwa, tuko na vita hapo nje. Kuna dini kadhaa kadhaa, Islam, Hindu, zingine zinapiga vita Biblia na zinapiga vita mwelekeo wa maandiko ya Biblia. Nimesoma haya maandiko matatu kwa sababu kuna mahali nilipata kusikia ya kwamba kwa hilo andiko la Mathayo 20 mstari wa 21 mpaka pale tumefika, inasemekana Yesu hana mamlaka ya kuingiza mtu mbinguni. Si kama mnanielewa hapo.
Amina.
Hili andiko liliposomwa, Yesu aliposema ya kwamba mimi sina amri ya kuwaingiza mbinguni, lakini watakaoingia huko mbinguni watapewa hiyo nafasi na Baba yangu.
Wale waliowekewa tayari
Na wale waliowekewa tayari na Baba yangu.
ya
Sasa andiko hili linaleta utata kwamba Yesu hana nguvu zozote za kumuingiza mtu mbinguni. Sasa sisi tunamfuataje mtu ambaye hata uwezo wa kukuambia ingia mbinguni hawezi? Maana amesema kweli, imeandikwa, Yesu anawaambia mimi sina amri, ila watakaoingia huko wamewekewa tayari na nani? Na Baba yangu.
na
Kwa hivyo Yesu hana amri, bali kuna babake mahali ndio anaingiza watu. Ndio kama tunaelewana.
Amina.
Lakini nataka tuangalie ili andiko la Mathayo 20:21 vizuri. Wale wana wa Zebedayo wameenda na mama yao. Mama yao anamwambia Yesu, agiza. Yesu amemuuliza, mama, umekuja unalia, unalalamika, watakaje? Ndio mama anamwambia Yesu, agiza kwamba hawa wanangu mmoja awe mkono wako wa kushoto na mwingine mkono wako wa kuume, huko utakakoenda wewe. Wapendwa, hawa watoto wawili, je, wanatenda mema ndio waingie mbinguni? Lakini mama yao haangalii kutenda kwao mema. Mama yao anataka tu Yesu aagize kwamba okay, ni sawa mama, watoto wako wataingia, si ni sawa? Lakini Yesu anamwambia hapana, hapana, mimi sina amri ya kusema hivyo, lakini wale watakaoingia ni wale wamewekewa tayari na Baba yangu aliye mbinguni. Hii ni kumaanisha nini? Yoyote atakayeingia mbinguni ni lazima afuate amri za huyo Baba ndio apate kuingia. Ni kama unanielewa. Lakini huyu mama anataka Yesu aagize tu. Shortcut yani. Shortcut. Ingieni. Hapana, hatuendi mbinguni namna hiyo. Ni sawa sawa? Okay, yamkini huyu mama atakapokubaliwa ya kwamba ni sawa, watoto wako wataingia. Kumbuka wale watoto wataanza kutenda dhambi na kumkiuka Yesu, maana tayari washapata tikiti. Hata wanapoishi duniani, hata ukiwaambia ombeni, sisi tushaambiwa na nani? Na Yesu. Nendeni kanisani, mama yetu alimuomba Yesu ruhusa na Yesu akakubali. Tena mama anasema agiza. Fikiria mama anamwambia Yesu, agiza hawa wanangu waingie huko, agiza. Hatuendi namna hiyo. Anayeenda mbinguni lazima afuate amri za Baba, alafu ahubiri injili ya Baba na ampende Baba, ndio aingie mbinguni. Na Baba ni huyo huyo anayeongea nao. Si ni sawa? Makofi kwa Yesu. Katika kitabu cha Hesabu 23:19 inaanza kwa kusema Mungu si mwanadamu aseme uongo. Sasa tukija hapa kwa Mathayo, Yesu angewaitikia ama angemuitikia huyu mama kwamba ndiyo watoto wako wataingia, si amewakubalia kweli? Akigeuka si atakuwa amesema nini? Uongo. Kwa hivyo hakutaka kuwakubalia kwamba wataingia, kwa sababu akifanya hivyo amejifunga mwenyewe. Ndio anamwambia kwamba hao kweli unataka waingie, lakini hao wanaoingia huko mpaka wakubaliwe na Baba yangu. Hawa nao wafuate amri za Baba yangu, nao wataingia tu. Ukitaka kuingia mbinguni, fuata amri za Baba tu.
Fuata amri za Yesu utaingia, lakini hakuna agizo la moja kwa moja. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa iliposemekana kwamba Yesu anasema kwamba mimi sina amri, wale wenzetu wakasema, si unaona mnamfuata Yesu eh. Sasa hata hiyo amri ya kuingiza mtu mbinguni hana. Je, Yesu ataingiza kila mtu hata mtenda dhambi? Yesu ana amri juu ya wale wanaotenda mema, wale wanaotenda maovu shauri yao. Amri ya Yesu mtu kuingia mbinguni ni utende nini? Mema. Mathayo 28:18. Si mnaona wazi? Yesu anasema nimepewa mamlaka mbinguni. Sasa kuna mwingine ana mamlaka tena zaidi yake. Lakini mpaka ufuate sheria na amri zake. Tuko hapa sisi tunaweza kuwa ni watoto wa Zebedayo. Si ni sawa? Tusitake agizo la moja kwa moja. Tenda kazi. Fuata amri za Yesu. Usiibe, usiibe. Usizini, usizini. Achana nazo. Hapo ndipo Baba amekuwekea tayari. Yaani ukitenda hayo Baba amekuwekea tayari nafasi ya kuingia. Pigia Yesu makofi mazuri. Nikimalizia ni kwamba usipende kutenda wema sana, kwa sababu mti ulionyooka ndio huwa wa kwanza kukatwa mbao. Usipende kutenda wema sana. Hii miti ambayo tunasema imekatwa, imekatika, imekatwa, pengine hao watu walikuwa wanatenda wema sana, na kwa wema wao wakapatikana, sasa hivi wamekaa mlango. Pigia Yesu makofi. Tenda wema kwa kiasi chako. Ukipenda kutenda wema sana, mti ulionyooka utakuwa umenyooka wewe, lakini katika kunyooka kwako utakuwa wa kwanza kukatwa mbao. Mtu akitaka kukata mti anasema ule umenyooka ule, acha tuukate ule kwanza. Na ukiangalia kweli watu ambao sasa hivi hatuko nao, ukiwaangalia kwa mtazamo, walikuwa ni watu wa kujitolea. Kama ni pesa wanatoa, kama ni mahubiri wanahubiri, kama ni nini wanafanya. Lakini angalia kumekuja panga, wao ndio wa kwanza kukaa. Sijui kama unanielewa. Watu, ukiwa mwema sana ni rahisi sana kuangukia kukatwa. Wale watu ambao hatuko nao sasa walikuwa wanajitolea kwa kila kitu, si walikuwa wema tu, lakini wakapatikana wao wa kwa. Na pia Waswahili wanasema usilishe kila mbwa, maana kuna mbwa wengine wanahitaji tu nguvu za kukuuma wewe. Umpe mfupa ale, aramberambe, anywe maji akuume wewe tena hapa kwa kuume. Pigia Yesu makofi mazuri. Nawapenda sana. Yesu Kristo awalinde. Tusimame niombe, tumalize kwa ajili ya siku ya leo. Ama kwa mfano, wacha niache nafasi ya dakika kama 5. Kuna mtu ana swali, changizo, swali? Karibuni. Mkalimani wetu Eric Omondi mmemuona? Hayo ameanza mazoezi. Magi, mzee fulani yuko wapi? Haonekani. Mzee fulani yuko wapi? Mzee Kioko. Kuna pastor wa Uganda alifunga kanisa baada ya kushinda jackpot. Akaingia Burundi huko, si sawa? Kuna mtu ana jambo jamani wapendwa? Karibu, karibu, karibu mtumishi. Tunapenda kuhubiri pamoja.
Mimi naongezea tu kwa hiyo ujumbe umeongea saa hii.
Ndio.
Ya kwamba kuna mahali Yesu alisema ya kwamba
Lakini atawakataza awaambie, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu, siwajui.
Ndio. Ndio.
Hiyo inamaanisha ya kwamba mbinguni ukitenda mema utaingia tu.
Ndio.
Lakini ukitenda maovu, huyo huyo Yesu ndiye atakukataza, atakwambia kutoka kwangu sikujui. Kwa hivyo ni huyo huyo Yesu ndiye ana amri ya kuingiza mbinguni, tena ni huyo huyo Yesu ana amri ya kupeleka mtu wapi? Jehanamu. Barikiwe sana.
Amina, amina. Na kuna hawa wenzetu ambao wanaisoma Biblia, huenda wanaisoma tu haraka haraka ama bila mtazamo wa roho. Wakishasoma kwamba Yesu amesema mimi sina amri. Wao wanachukulia Yesu hana nguvu zozote za kuingiza mtu mbinguni, lakini anayeongea kwamba ni Yesu na ndiye huyo huyo ni yeye Baba. Katika Mathayo 28:18 ametoa wapi mamlaka yote mbinguni na duniani? Na huku amesema mimi sina amri hiyo, kwa sababu huku kama angekubali angeamrisha hata wale ambao wanatenda dhambi pia waingie. Lakini ukifuata vile Baba anataka, hiyo nafasi Baba atakupatia na utaingia, maana kwa wema wako utaingia. Nafikiri tuko sawa. Mwingine tafadhali. Vijana, ningependa tuonane tena leo. Jackson, wako vijana? Ni wale wako tutaonana tu. Tusimame basi. Tusimame, nasisitiza sana wamama. Tuangalie mchango wa ploti jamani. Nasikia gari yangu iko baharini. Iko kwa meli. Sasa nitaipaki wapi jamani? Tupate ploti angalau tupate parking, si sawa? Inakuja, nafikiria sina gari, inakuja, gari inakuja. Kwa jina la Yesu itafika. Amen. Inamisha tu kichwa chako mahali uko, na kama kuna hali yoyote unayopitia, kuna ugumu wowote unaopitia, wakati naomba Yesu akutangulie na akuponye. Na kama kuna ugumu na uzito katika roho, ninakuombea pia. Isaya 14 mstari wa 3 inasema kuna watu wanafanya kazi ya Yesu kwa huzuni. Unafanya kazi ya Yesu kwa huzuni, lakini anasema siku moja atakupa raha. Wewe ambaye unafanya kazi ya Yesu leo na katika roho unaumia, kuna vitu vinakuumiza, tulia tu, kuna siku moja Yesu atakupa nini? Raha. Sasa sawa? Mimi na wewe sote ni watumishi. Wakati wewe umepatikana na jambo ama jambo limekutendekea, mimi kama mchungaji huwa nachukua nafasi ya kukusamehe kwanza, alafu ninakuombea hilo jambo liondoke. Lakini mbona mnakuwa na ugumu wa kunisamehe mimi na kuniombea? Unajua, ikiwa namna hiyo mambo itakuwa vizuri, si sawa? Mimi pia ni mwanadamu, naweza kuongea, naweza kukukwaza, si unisamehe alafu uniombee, kama vile mimi unavyokosa na kusamehe wewe na nakuombea. Inakuwaje wewe huwezi kunisamehe na huwezi kuniombea? Hapo ndipo inakwenda makosa. Lakini kama tutasameheana na kuombeana, wapendwa, tutatembea vizuri na Yesu atakuwa kiongozi wetu siku zote. Si ni sawa?
Amina.
Baba, asante kwa siku ya leo. Yesu, uweza wako ni mkuu duniani na mbinguni. Matendo yako ni mema. Yesu, haubagui mpaka siku ya mwisho. Angalia hata matendo yetu Baba. Tunatubu mbele zako mahali tumekosea. Tunaomba ukatusamehe na kutuunganisha pamoja katika upendo wako. Unasema katika Warumi 8 mstari wa 35, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kututenga na upendo wako. Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako katika hali zote tunazopitia. Yesu, mbele yetu tumefocus na mambo ya ploti. Tunahitaji kununua ploti. Yesu, tuko na mchakato mwezi wa 7 tarehe 7. Shetani ameanza kuweka vizuizi vyake, lakini unasema sisi ni washindi na ni zaidi ya kushinda. Nenda ukatende jambo na ukasambaratishe hizo nguvu zote za giza. Wafungulie wanao baraka, wacha kazi za mikono yao ikapate kubarikiwa. Wafungulie njia za mapato Yesu, ili katika mchakato huo tutakaofanya, wacha tukakuone wewe Yesu Kristo. Shetani akisikia anapanga njama, nasi tunaomba ukafungulie Mikaeli na Gabrieli wakashike doria Kristo, ili wakapambane na yule muovu shetani katika matarajio yetu yote yakatimie. Shetani kazi yake ni kugawanya, divide and rule. Kwa sasa anatuma roho ya chuki miongoni mwetu, anataka kutugawanya. Yesu, ninakataa, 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 ninakataa katika Bila wewe hatungekuwa hapa. Hakika Yesu, kusanyiko hili ni la kutegemea. Kama sio kwa nguvu zako leo hii singekuwa mahali hapa naongea, lakini umetushikilia Baba, nami nazidi kunyenyekea miguuni kwako. Yesu, tenda maajabu, fungulia hizo njia, hayo mapepo yanayotumwa na kujituma kuja kufunga njia na maendeleo ya kanisa hili, ninayachoma, ninayachoma, ninayachoma katika Baba, tusiaibike Baba, tusigonganishwe vichwa. O Yesu, shusha upendo wako. Chochote kinachotaka kutugonganisha kichwa, Yesu sambaratisha, Yesu sambaratisha, Yesu sambaratisha. O Baba, unaweza tenda kwa ajili yetu. Tunaomba Yesu Kristo, fungulia milango Yesu, kwa wale ambao hawajaokoka wako pale nje, wanatamani kuingia ndani wapate kuokoka, lakini shetani anawazuia. Kuanzia leo Yesu Kristo, tuma malaika wako wakafanye msako, wakaite wengi wanaokuhitaji, ukang'oe vizuizi vinavyowazuia. Wacha mlango ule ukaingie wageni, wacha mlango ule ukaingie wenyeji, wacha mlango ule ukaingie wote waliopotea. Yesu, kusanya pembe nne zote, walete pamoja ndani ya kusanyiko. Ninajua unaweza, ndio maana tunaliita jina lako. Asante Yesu, asante maana unaweza. Miongoni mwetu Baba, kuna watu ni wagonjwa, magonjwa mbalimbali. Yesu, ugonjwa huo si wa kawaida, ni mapepo yanatuma mishale yao, lakini kuanzia leo magonjwa yote nayasambaratisha, ninayasambaratisha, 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 ninayangoa, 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 ninayangoa katika. Tuma malaika wako wa uponyaji. Wacha kila mmoja anapotoka mahali hapa aondoke na malaika wa uponyaji. Mwili kuuma, magonjwa yasiyojulikana, hayo tunayakemea, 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 tunayakemea katika. Oh Baba, miongoni mwetu kuna wale fahamu zao zimepotea. Oh, kuna watu shetani amechukua fahamu zao kwa magonjwa yasiyojulikana. Yesu, tunanyenyekea miguuni pako. Angalia ndugu mtie mahali yuko. Yesu, tuma malaika wako mahali pale, wacha wakamguse na kumponya. Yesu akapate kupona. Oh, kuna dada Mary mahali pale. Yesu, shetani anatuma mishale yake, lakini kuanzia leo tunakataa, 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 tunakataa katika Yesu, kama ulivyotuhubiria kupitia ndugu Joseph ya kwamba kutakuja watu Yesu wana mambo yao, Yesu wako na marembo yao, wako na mavazi yao, lakini tupe moyo wa kuwavumilia, tupe roho ya kuwavumilia na utuongoze jinsi ya kuwafundisha ili wasikimbie, bali wakapate kubadilika na kumwacha muovu shetani. Ninajua utatenda Yesu. Naombea kila mmoja aliye mahali hapa hekima ya kuenenda, hekima katika ndoa, hekima ya kuhubiri, hekima mahali popote, hekima katika vinywa vyetu, maana maneno ya vinywa vyetu Yesu yanalaani na yanabariki. Na kabidhi kila mmoja mikononi mwako. Tutakapokuwa tunaondoka mahali hapa, tangulia Yesu, tangulia, tangulia wote, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen.